On the corner.
Nakwambia kitu kimoja, taifa linalo taarifa. Mimi jina langu ni SUMAPHD, yani Suma PhD. Ni follow kwenye Instagram pale utakuwa umetisha zaidi. Na leo niko maeneo fulani hivi ya maeneo fulani ya makumbusho, tumekuja kumcheki Amber Lulu, na kama unavyoona yuko katika gari yake hapo. Ngoja tu tupige na story tujue ana nini la kuongea juu ya ajali ambayo ameipata na mambo mengine wa kadha wa kadha. Nadhani utafahamu kupitia Cheni Online TV. So tunafanyaje kimgwaki? Let's go kwa Amber Lulu. Yes, bwana, mimi jina langu ni SUMAPHD, yani Suma PhD. Ni follow kwenye Instagram pale utakuwa umetisha zaidi. Na nakwambia kitu kimoja kwamba taifa linalo taarifa. Bwana, mimi nikuulize kitu kimoja hivi. Hivi ushawahi kuona mtoto wa kiume au mtoto wa kike wanajiuaga kisa wazazi? Always wanajiuaga kisa mapenzi. Leo niko na Amber Lulu katika kupiga naye story 1 2 3, atuelezea ajali ilikuwaje na mishekaa hizo. Amber Lulu, niambie.
Shwari, mambo fresh.
Kwa kawaida vipi? Hivi inakukosti shilingi ngapi katika kununua lipstick kujihakikisha kwamba una damshi ile mbaya?
Makeup ni expensive, yani so kwa hiyo lipstick inategemeana. Yeah.
Na mara mwisho kununua nguo yako ya ghali zaidi ilikukosti bei gani?
Mara ya mwisho nguo yangu ya bei ghali kabisa ambayo nimenunua, sikumbuki sababu nguo zangu nyingi ni bei ghali.
Kama guys nasimamaga kwenye shilingi ngapi hivi?
200,000, 300,000, laki, inategemeana sababu Tanzania kawaida laki ni nyingi man. Of course.
Okay, hivi ulishawahi kuumiza au kuumizwa kwenye mapenzi?
Sana tu.
Ilikuwaje hiyo siku ambayo uliumiza au uliumizwa?
Kuumiza, unajua mtu ukimuumiza mtu unaweza ukamuumiza mtu afu asikuonyeshe kama unamuumiza. Kuumiza tu yani mara moja mara moja, sababu mapenzi hayana nafasi kwangu, of course. Yeah.
Okay, tuliona juzi kati kuna clips ambazo zimetembea zikionyesha kwamba umepata ajali. Hivi ajali ilikuwaje yani mpaka ikakutokea? Yani ilikuwa ni yani chanzo ni nini cha ajali?
Nadhani tu labda dereva sijui alikuwa hajui ile barabara vizuri alikuwa anaipita. Yeah, lakini ajali unajua ni kitu ambacho huwaga katika barabara huwaga kinatokea. Lakini nashukuru Mungu tulikuwa tumefunga mikanda na nini, kwa hiyo ikasaidia kutuokoa kidogo.
Mbali na jeraha ulilopata, kuna jeraha lingine ambalo umepata labda ndani kwa ndani?
No, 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 naenda kufanya check up. Nashukuru Mungu niko fresh.
Safi kabisa.
Yeah.
Hata kama leo naalikwa kwenye show kama kawa.
Of course, ndo kazi yangu. I'm good. Nashukuru Mungu.
Okay, mimi nataka utoe neno moja tu kwa dada yetu, sijui ni dada yako, sijui dada yako huyu ambaye anajiita Amber Rutty. Sijui kuna uhusiano gani katika majina Amba Amba, kama una kitu cha kumwambia zaidi au kumchana hivyo.
No comment.
Yeah. Naona kama ni mtu ambaye anaharibu majina ya Amba Amba, sio?
No comment.
Bwana, umetisha zaidi. Neno moja la Watanzania kwa Watanzania, tujue ujio wako mpya umejipangaje na hivi na vile.
Wasubiri tu video yangu ya nyimbo yangu mpya inaitwa Vuruga ambayo nimefanya Afro Nation, niko na Mr. RG. Yeah.
Ishakuwa released tayari.
Of course, ipo kabisa, yani ukiingia kwa YouTube yangu utaikuta.
Unatumia kama nani YouTube pale?
Amber Lulu.
Amber Lulu hivyo hivyo. Asante sana. Mimi niseme asante sana mpenzi wa Cheni Online TV. Leo tulikuwa na Amber Lulu ambaye kutafuta watu ambao tunaweza tukapiga nao story mbili tatu, na huo ndio ukweli juu ya ajali ambayo ameipata. Kwa hiyo msiwe na hofu wa kazi na wapenzi wa Amber Lulu, yuko vizuri, na hata kama leo kuna show ambazo unataka umwalike kama kawa anasanua, au sio? Hebu ambie wapenzi wako kitu kimoja bana.
Nawapenda sana, asanteni kwa pole zenu nimezipata, asanteni kwa maombi yenu. Tuzidini kusapotiana, tuzidi kupendana, kujengana kimaarifa, kiakili pia kiroho. Yeah.
Hey, kama kawaida niko na manager hapa, mtu ambaye ana manage Amber Lulu katika 1 na 2. Mambo vipi?
Poa.
Umependeza sana hizi.
Asante.
Mavazi yako yanakukostigi shilingi ngapi?
Kawaida tu.
Katika kuvaa unazingatia kitu gani zaidi?
Katika kuvaa nazingatia sana yani manywele kwanza, viatu vikali afu nguo baadaye.
Na ukisema siku umependeza kabisa, unaweza kawa umegharamika kwa kiasi gani kizungumzia makeup hadi nguo kabisa?
Kila kitu kama milioni 1 tuseme 5.
Yaani wewe ni zaidi ya Amber Lulu, sio? Okay,
Manager.
taarifa za Amber Lulu kupata ajali ulikuwa naye pamoja?
Hapana, sikuwa naye ila kuna mtu ambaye ndo alikuwa ameenda naye, yani dereva alitumwa na Mesen ndo alikuwa ameenda wote kwenye show huko Chanika, ila mimi niliongea naye vizuri nikamwacha aende. Asubuhi naamka napata habari hiyo, ila simu yangu nilizima usiku.
Kwa taarifa hizo ulizipata ukiwa wapi?
Nilipata nikiwa nyumbani.
Kwa nyumbani. Na kitu cha kwanza cha haraka haraka ulichojifikiria ni kufanyeje baada ya kupokea taarifa kwamba Amber Lulu amepata ajali? Kitu gani ulifanya ni papo kwa papo chap?
Oh, yani cha kwanza nilienda kwao.
Kwanza nikachukua matunda tukaenda.
Okay. Na nani mpango mzima wa kufanya collab na Amber Lulu ukoje?
Ukitaka kufanya collab na Amber Lulu kuhusu malipo au?
Yaani kila kitu kama unaweza kusema.
Ah, okay. Ukitaka kufanya collab na Amber Lulu unatakiwa uandae kama milioni 1.
Milioni 1 sio?
Yeah.
Kwa ngoma moja.
Kwa ngoma moja. Yeah.
Okay, hebu neno moja kwa wapenzi wa Amber Lulu kama una chochote cha kuambia, tutegemee nini kutoka kwa Amber Lulu right now?
Okay, wategemee video nzuri ya Vuruge hivi karibuni, yani soon. Na vitu vizuri vingine vinaendelea, vinakuja. Yeah. Na pia tunawapenda. Yeah.
Nikikupa nafasi moja ya kumfunda msanii yoyote hapa, ungependa umfunde nani?
Hey, see. No comment.
Msanii mimi nakupa leo, nakupa nafasi, nakupa mic hapa. Hebu ongea chochote kwa msanii yoyote ule wa kumfunda kama unataka kumwambia. Wewe ni manager sio?
Mimi ni manager. Sina, yani siwezi.
Sijajua jina lako manager.
Don Dada.
Don?
Don Dada ambaye ni tunafanya na vitu vingine vya video vixen, wasichana wa video na wamiliki. Kwa hiyo jina langu ni Don Dada, ndo nafahamika kwa hilo.
Bana, umetisha sana leo, ndo tulikuwa maeneo fulani hivi tumekuja kupiga story Amber Lulu na manager yake. Nadhani mmeyasikia kwa wale wapenzi wote ambao jamani Amber Lulu atakuwa na hali gani, nadhani mshajua. Manager kasanuka na Amber Lulu mwenyewe amesanuka, kwa kila kitu kiko poa. Mimi naye tukutane siku nyingine bana. Sipendi kuongea sana nikaonekana mbea, au sio? Bana, taifa linalo taarifa, au sio? Waambie usisahau kusubscribe Cheni Online TV.
Okay.
Waambie usisahau kusubscribe Cheni Online TV.
Usisahau kusubscribe Cheni TV.
Unasema?
Ah, yes.
Okay, well, next time tutaonana. Wewe kibwa kinatosha zaidi. Bro. Tisha sana hiyo bana. Hii ni Cheni Online TV na mimi ni Suma PhD kwenye kamera. Tulikuwa na Kimgwaki bana. Mimi tukutane next time, au sio?